Nipo Sumbawanga, Swaksi Wasafi Festival kituo cha 4, na hapa nipo kwenye jumba la Mwene, jumba la kihistoria. Yaani ukija Sumbawanga kama hujafika hapa kwenye jumba la Mwene, jumba la chief, basi wewe unakuwepo bado hujafika Sumbawanga. Na sisi kama Wasafi Festival tushafika hapa Sumbawanga na tumeanzia hapa kwenye jumba la Mwene. Wasafi Festival hii imeenda with you until we die. Tupo hapa kwenye jumba la Mwene na tutazungumza pia na mama, atatupa historia ya hapa, kwa nini jumba la Mwene na ilikuwaje, na hapa tulipo pia labda mazingira ni mazingira gani, maana unaweza kukuta hapa tulipo pia tupo ndani ya tumekanyaga makaburi, labda watu walikuwa wanazikwa hapa na vitu kama hivyo. Utupe historia kidogo ya hapa jumba la Mwene, kwa sababu tulivyofika tukaambiwa bwana, inabidi kwanza mfike pale jumba la Mwene ndo mnaonekana mmefika Sumbawanga.
Ndiyo. Karibuni sana Sumbawanga.
Asante sana.
Mimi ni mke wa Chifu Kapufi watatu Sumbawanga asilia. Ni mjukuu wa Mwenengaru ambaye Mwenengaru ndo chifu wa kwanza mkoa wa Rukwa. Alikuwa ni mama. Baada ya yeye kufariki akasimikwa mtoto wake wa kiume. Baada ya mtoto wa kiume kufariki na yeye huyo chifu wa pili ambaye ni Joseph Wangao alipofariki ndio akasimikwa mjukuu ambaye sasa huyu mume wangu mimi ni mtoto wa marehemu ambaye Mwenengaru ni bibi yake. Ina maana sasa mjukuu sasa ndiye akasimikwa na ndio chifu mpaka sasa.
Nataka kujua pengine hapa watu wakija huwa wanakuja kufanya nini, na mtu ukija hapa unatakiwa ufanye nini, na pengine kuna kitu gani ambacho watu wanakipata kutoka kwenye ile eneo.
Wanakuja kuomba baraka mahali hapa kwa sababu wamelala watu wengi. Mwenengaru amelala hapa, Mwene Kapufi watatu amelala, wa pili amelala hapa, na bado kuna watu wengi familia hii wamelala hapa. Kwa hiyo watu wengi wanakuja kuomba baraka na wanafanikiwa. Maana pote tuliposimama hapa ni makaburi ya watu.
Kwa hapa watu wamezikwa hapa. Walikuwa hawaweki makaburi, yani kuonyesha kwamba hapa kuna msalaba, hapa mtu amezikwa hapa.
Yani desturi na mila ya chifu hataki kuonekana kaburi la chifu alizikwa wapi. Na maana familia hii, mtoto wa baba mdogo au mtoto wa shangazi, wote ni familia ya kichifu. Kwa haruhusiwi kuonekana kaburi lake na msalaba. Huwa wana desturi ya kuchimbua na kuwaiba mifupa yao.
Chifu anavozikwa na watu wengine hao ambao wamezikwa hapa, kuna utofauti au wote wanazikwa aina moja ya uzikaji?
Hapana, kuna utofauti. Utofauti wake, mtu wa kawaida anapofariki tunazika kama kawaida. Lakini chifu akifa anakalishwa kwenye kiti cha miguu mitatu. Hazikwi na mtu mwingine zaidi ya chifu. Kwa hiyo machifu ndio wanakuja, watachimba, afu wanachimba mwanandani. Kule mwanandani wanamkalisha kwenye pembe, wakishamkalisha anashika mkuki wake, anakalishwa kwenye kiti cha miguu mitatu na mkuki wake, na anafunikwa ngozi ya ng'ombe. Kwa hiyo upande huu ndiko anakofukia.
Wanazikwa akiwa amekaa.
Anazikwa akiwa amekaa. Ndio.
Kwa hiyo mume wako yupo lakini labda hayupo kwa sasa hivi.
Yupo chifu lakini amesafiri huko Dar es Salaam.
Na sisi hapa tupo bwana Wasafi Festival na baraka zetu tunaziomba hapa kuhusiana na show yetu, na tutaacha na sadaka kidogo hapa kwenye jumba la Mwene ili na sisi tuweze kufanikiwa kwenye kazi yetu tunayoifanya. Wasafi Festival 2023 Sumbawanga, hii imeenda.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.